Rais wa Marekani Donald Trump amezidi kuchochea mvutano unaofukuta kati yake na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine baada ya kumuita dikteta ambaye hakuchaguliwa, akimshauri kuchukua hatua za haraka. Rais Donald Trump anatoa matamshi hayo baada ya Rais Zelensky kumshutumu kwa kukubali kushawishika na kile alichokiita habari potofu za Urusi. Trump ameandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth akimwambia Zelensky kufanya haraka kuingia makubaliano ya kuvimaliza vita ama ajiandae kupoteza nchi yake. Matamshi yake yanafanana na yale yaliyowahi kutolewa huko nyuma na ikulu ya Kremlin kuhusiana na Ukraine na Zelensky. Aidha, amedai kwamba Marekani inafanya mazungumzo yenye tija na Urusi ya kuvimaliza vita nchini Ukraine. Zelensky alichaguliwa mnamo mwaka 2019 kuongoza kwa miaka 5, lakini amesalia madarakani chini ya sheria ya kijeshi kufuatia uvamizi wa Urusi nchini mwake, ambapo sheria ya Ukraine hairuhusu uchaguzi katika nyakati za vita. Zelensky amemjibu Trump kwa kusema kwa sasa watasimama imara kwa miguu yao na kuongeza kuwa anautegemea umoja wa watu wake, ujasiri na mshikamano wa Ulaya. Amesema kupitia ujumbe wa video kwamba ana matumaini makubwa na kitakachofikiwa kwenye mazungumzo na mjumbe wa Marekani Keith Kellogg, ambapo ameongeza kuwa ushirika huo utakuwa na nafasi kubwa ya kuleta amani na hilo ndilo lengo lao kwa ujumla, lakini akaonya juu ya mustakabali wa makubaliano hayo akisema utabaki kuwa mikononi mwa wenye nguvu ikiwa wataamua kutilia kipaumbele suala la amani ama Rais Vladimir Putin wa Urusi, ingawa amesisitiza kwamba ni vyema wakachagua amani, akisema anaamini hilo litafikiwa. Baadhi ya viongozi wamekosoa matamshi hayo ya Trump dhidi ya Zelensky, miongoni mwao akiwa ni kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, aliambia gazeti la Der Spiegel kwamba ni matamshi potofu na hatari. Amesema ni hatari na si sawa kukana uhalali wa kidemokrasia wa Rais Zelensky ambaye yuko madarakani kulingana na sheria za nchi hiyo. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock naye kwa upande wake amekiambia kituo cha utangazaji cha ZDF kwamba matamshi hayo ya Trump yalikuwa ni ya kipuuzi. Wanasiasa wa chama cha Democratic nchini Marekani pia wamempinga Trump wakionyesha kushangazwa kwao na namna ambavyo Trump anavyomgeuka mshirika wao Ukraine ambaye wamekuwa wakimsaidia kwa kauli moja na chama cha Republican, na badala yake ameamua kuungana na Putin. Waziri Mkuu wa Sweden Ulf Kristersson ambaye pia ameyapinga matamshi hayo ya Trump ametahadharisha juu ya athari ya vita vya Ukraine kwenye eneo la usalama barani Ulaya kwa miaka kadhaa ijayo, katika wakati ambapo viongozi wa Ulaya wanapambana kupata namna ya mwafaka ya kukabiliana na mipango mipya ya Trump kuelekea vita hiyo. Amewaambia waandishi wa habari mjini Stockholm kwamba Ulaya na ulimwengu kwa sasa viko njia panda na wanashughulikia kila kitu kwa umakini mkubwa. Hii ni Mzalendo News.